Inatajwa kuwa mabosi wamewapeleka katika kamati ya nidhamu inayoongozwa na aliyewahi kuwa kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova akufuatilia madai ya kuhujumu timu hiyo katika mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Yanga. Wachezaji wanaodaiwa kupelekwa kwenye kamati hiyo ni Inonga Baka, Saido Ntibazonkiza na Clatous Chota Chama kufuatiwa kudaiwa kuhujumu timu hiyo kwenye mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya Yanga na kupelekea kufungwa mabao 5-1.
Yes,
Hili ni gazeti la Champion.
yes, hiyo taarifa ilitoka wapi? Taarifa hiyo imetoka siku ya Jumatatu. Simba amekuwa na utaratibu wa kufanya papo kwa papo interview, masuala ya papo kwa papo, ambapo majira ya jioni saa 12 kama na nusu hivi kupitia katika ukurasa wao wa YouTube waliweka mahojiano maalum baina ya mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Imani Kajula ambaye alifanyiwa na mtangazaji wa Simba anaitwa Tobias Sebastian.
Tobias, yeah.
Miongoni ilikuwa ni taarifa ndefu kidogo, mahojiano yalikuwa ni marefu. Akamuuliza swali ambayo hata hiyo clip ilichezwa katika Kipenga siku ya Jumatatu usiku. Alipoulizwa akasema kwamba kuna fununu kuhusiana na wachezaji wa Simba kuweza kusimamishwa. Akasema kwa mujibu wa Imani Kajula, akasema kwamba hatuwezi kuishi kwenye fununu. Dunia iliyopo sasa hivi ni dunia ya uwazi. Hata kama ukiweka fununu yoyote itakuja kujulikana. Lakini akasema iwapo kama wachezaji hao wamesimamishwa, Simba ina taratibu zake na kamati zake. Kama ni masuala ya kinidhamu, basi moja kwa moja wataelekezwa kwenye kamati ya nidhamu ambayo inasimamiwa na nani? Na Suleiman Kova. Akasema Simba haitakiwi kuishi katika fununu. Kama kuna jambo hilo lipo na kamati itakuwepo, itakuja kuzungumza kwa siku za mbeleni. Ni kauli ambayo mahojiano aliyafanya Imani Kajula, ambaye pia akazungumzia kuhusiana na taratibu za kupata kocha mkuu.
Kajula.
Na kama ulisikiza vizuri pia sauti ya jana ambayo ilienda kwenye Kipenga kuanzia saa 1 mpaka saa 3 usiku.
Yes.
Wakati wanazungumzia kuhusiana na kufungua channel ya WhatsApp, si ndio?
WhatsApp channel.
Akasema kama jana nilivyozungumza swala zima la kocha, analifaa.